KUNA wakati moja tulikuwa as a family, mimi na ndugu zangu, tukaambiana tuanze kusave pesa, tufanye kitu fulani. Na tukaanza kusave, tukasave, na tukawa tuna, Mungu akatusaidia tu, especially hata mimi nilikuwa na save sana. Ni kama mimi ndio nilikuwa nimeongoza hao wengine. Mimi nikiomba nikasikia Mungu ameweka a burden ndani ya moyo wangu niweze kujitolea zile savings zangu. Ai, niling'eng'ana na Mungu nikaambia Mungu, kwani wewe Mungu hujui pesa si yangu peke yangu? Ni yetu na tumeweka, tunapanga hivi. Nikajaribu, niling'eng'ana na Mungu kama wiki 2, nikijaribu kuondoa hilo jambo, nakemea mapepo, naambia shetani wacha kuniongeresha. Lakini hata nikikemea hiyo sauti nasikia bado haijaondoka. Najaribu kujisahaulisha, lakini vile najaribu kuliondoa ndio linaendelea. Sasa nikauliza Mungu, nitaanzia wapi? Nitawaita niwaambie ama nitafanya aje? Lakini wakati Mungu alinipatia willpower, nikapigia my brother because ilikuwa ni ile tu bank mnafungua wengi, kwa hivyo huwezi toa peke yako, lazima mwingine hawe pale. Kwa hivyo nikampigia simu one of my brother, nikamwambia nataka kutoa, na yeye hakuniuliza maswali mingi. Akaniambia uko wapi? Nigojee hapo kwa Equity nakuja. Nikaenda pale nikamgojea, nikamwambia nataka kutoa savings zangu. Hata hakuniuliza unapeleka wapi ama nini. Akanitorea, nikakuja, nikajitorea. Kesho yake tukakutana, akaniuliza na pesa ulipeleka wapi? Nikamwambia nilitoa kanisani. Ai, alipiga nduru. Ile nduru, pesa ukapeleka kanisani. Akaniambia kaa chini kama mwizi, kaa hapa chini. Ulitoa namna, hebu nielezee. Alitoa mfuko, alikuambia aje? Nielezee. Nikamwambia ni Mungu. Akaniambia ondoa mambo ya Mungu, hapa hakuna Mungu. Niambie kanisani ni apostle alikuitisha. Ai, nikajaribu kumwambia hata ajui, hata si. Akaniambia hapana. My mother akakuja, my mama ambaye amenizaa, akauliza ni nini? Nikamwambia ni Mungu. Akaniambia mimi kutoka wakati nilikuzaa nikiwa nimeokoka, lakini huyu Mungu, hakuna Mungu anaweza kuambia ufanye hivi. Huu si Mungu. Sasa ninajaribu, kama mama yangu ananiambia ati aliokoka kabla hajanizaa na ameconfirm si Mungu. My brother akasema hapana, huyu nampeleka kwa chief apigwe. Na imagine ni pesa yangu. Akanishika akanielekeza kwa chief. Kabla hatujafika kwa chief, my sister moja akampigia akamwambia vile nimefanya. My sister akasema unapeleka wazimu akapigwe tena, si umpeleke Mathare haraka. Sasa my sister wakati aliambia my brother usipeleke mtu ameharibika kichwa akapigwe, hata heri tu kuje tusaidiane tumpeleke medical ward 8, juu huyo ni wazimu, mtu hawezi fanya hivyo. Kama ungenikuta nimekalishwa chini, yani ninapangiwa Mathare kwa chief, na ni pesa yangu ambayo ni jasho yangu. Ha? Lakini Mungu tu akanihurumia. Najaribu kuambia sijakuwa wazimu, ni Mungu. Wananiambia kwanza usiongee hiyo maneno hapa. Hapa hakuna Mungu. Ha? Wakaniambia tunaenda hiyo Kingdom Seekers kuitisha hiyo pesa. Tuambie ulipatiana aje? Walikutoa mfuko ama walifanya aje? Naambia niliweka bahasha, nikaeka kwa, wananiambia unafanya hivyo. Hata wakaniambia mambo mingi, na mimi nikakuja hapa, lakini ninaanza kujiuliza, na je, ni Mungu alininenea ama ni sauti zangu ama ni shetani vile wananiambia? Ama ni kichwa imeharibika? Nikakuja hapa nikatafuta one of intercessors ambaye alikuwa anakuja hapa sana anaomba. Nikamwambia hebu nipime uniambie kama mimi ni wazimu niende. Akaniambia hebu jielezee kidogo nikwambie kama wewe ni wazimu. Nikamuelezea, akaniambia hapana, wewe si wazimu, uko sawa, uko katika njia. Wakati Mungu alininenea, Niweze kufanya harusi, hata sikukuwa na pesa. Sasa nilikuwa najiuliza, nitawakuta, nitawaanzia wapi? Yaani ilikuwa jambo mzito. Nikiconnect, waliniambia nilitoa pesa nini, mambo mengi. Lakini nikiwa tu ninaomba, wakati tu ninaomba, Mungu ameninenea niweze kufanya harusi, sina pesa, nashindwa kuwakuta niwaambie niko na hii mpango, muweze kunisaidia. Nikiwa tu hapa ninaomba. Ha? Nikakuja Jumapili nikaomba, nikaomba. Wakati ibada iliisha, mtu mmoja akakuja kwangu, akanikuta mahali nilikuwa nimekaa chini, akaniuliza, unaweza kubali twende tu nyumbani jioni tu tukakule sapa? Nikamwambia, nikanyamaza. Akaniambia tu nataka tuende kwa sababu kuna mzigo nasikia ndani yangu, Mungu ameweka ndani yako. Nikakubali, tukaenda. Wakati tulifika tu tukakula, akanipeleka tu hapo nje kwake, kuna nyasi na viti mbili. Akaniambia niko na mpango gani? Nikamwambia mimi ile mpango niko nayo, Mungu amenifungulia mlango, amenionyesha yule dada nitaoa, lakini sasa naaminia Mungu. Akaniambia Mungu alimnenea juu ya, akamwambia ninafanya harusi na sina pesa, anisupport. Na akaniambia nifanye bajeti yangu yote kutoka pesa za kutoa dawari zile zote nitatumia mpaka za kupanga harusi, kila kitu nimpatie hiyo pesa yote, nimwambie ni pesa ngapi. Nikafanya budget, nikampatie, nikamwambia naona harusi yangu itatumia hii budget. Akaniambia hii ina shida. Unatumia account gani? Nikamwambia mimi sina account isipokuwa ile ya joint, na hiyo siwezi peleka. Hiyo kutoa, ai, hiyo haiwezi toka. Akaniambia kesho asubuhi tukutane saa 2 pale Equity. Tukaenda na yeye, akanisaidia tukafungua Equity Bank. Na wacha nikwambie, aliweka pesa ambayo ile pesa nilitoa kanisani aliweka 6 times, mara 6 ya hiyo pesa ambayo nilitoa hapa. Imagine Mungu aliipiga mara 6 wakati, na imagine hiyo aliniambia hii nimeweka hapa, hii ni ya kukusaidia usiwe na challenge wakati una, hii ni ya kutoa kidogo wakati unataka kitu kidogo, bado mpango iko pale. We anza kupanga, hata niambie unaenda lini. Na wacha nikwambie, mimi nilifanya harusi na 4 months kuuliza dada na kila kitu, kwa sababu pesa yote ilikuwa hapo. Imagine hata wakati nilienda nyumbani, sasa niliwaambia nimekuja na muujiza. Na Mungu alifanya muujiza wakati nilikuwa nawapelekea waone dada. Nilienda na escort ya magari. Watu walini escort kwenda na walinunua mashopping. Imagine kuenda kuonyesha familia msichana. Walikuwa wamepitia Naivas, wengine Tuskys, wakanunua vitu. Vitu zilikuwa zinatolewa magari mpaka watu wetu walikuwa wanakondoa macho. Wanauliza kwani alienda kwa devil worshiper? Nawaambia si kwa devil worshiper, ni kwa yule Mungu aliniitisha ile pesa. Mungu akajibu. Hata ndio mimi ndio nilikuwa na wasupport. Nawaambia msijali, niambie ile pesa mnataka.